Weza kuzipiku. Wewe Muislamu, hebu ongea kweli yake. Yanga katoa jezi nzuri.
Mimi nasifia, naona nzuri pia.
Ajibu swali, wewe ni Muislamu, jezi nzuri? Acha uongo, unaipenda pepo uipende?
Naipenda.
Haya, ongea ukweli wako. Yanga katoa jezi nzuri.
Nzuri eh.
Haya, nzuri eh?
Eh.
Motoni. Motoni. Moto ukuachi.
Na watoto ni wapi waje?
Moto ukuachi. Shehe, kuna muda watakiwa uongee kitu ueleweke mu. Kwenye ukweli uongea. Waambieni ukweli, Yanga msimu huu jezi ametoa mbaya. Yaani jezi za Yanga sawa sana na zile suti za kondakta daladala, yani dereva daladala ndio jezi za Yanga. Hazina tofauti kondakta daladala na jezi za Yanga. Ni nguo ambayo ukivaa ukitokwa na jasho zinatoka rangi nyeupe nyeupe, ndio jezi za Yanga. Yanga msimu huu wamelipua lipua, wameleta bora liende. Shabiki wa Yanga mwenye akili, shabiki wa Yanga ambaye hawezi kwenda Mirembe kupewa vidonge, shabiki mwenye Yanga anayojitambua anakuambia ukweli kwamba jezi za msimu huu tumepigwa. Shabiki mwenye akili wa Yanga, lakini asiotumia vidonge.
Mwenye akili yule.
Kama kuna wenzangu hapa wanaojulikana ambao wana ugonjwa. Shabiki mwenye akili timamu wa Yanga anakuambia zile jezi sio jezi. Mwenye akili timamu lakini ambaye huzulii ratiba za Mirembe anakuambia zile sio jezi, si ndio?
Mwenye akili yule.
Mtu mwenye akili zake timamu, mtu ambaye ana elimu, kasoma, haumwi, hana matatizo ya akili, zile sio jezi. Na wewe usije ukaingia katika huo mkumbo.
Kuna wengi mbona wanasifia zile jezi, wakwambia hata ukienda ukoni unachukua jiko bila chochote yani.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Baba mmepigwa eh? Wazaa kopi. Kopi na kupesti. Mje mtuuzie Simba ronya ronya, yaani nyinyi mtuuzie Simba ronya ronya. Kazi mnayo. Jezi ya Simba 45,000 kwa Jeruti. Hamna jezi 12,000. Jezi ya Simba 45,000.
Kwa kuna jezi unafuna.
Jezi quality inatoka huko Ulaya huko. Inakuja Tanzania 45,000. Msanii anazindua jezi Alikiba. Wewe nani anazindua jezi yako? Jezi anazindua nani?
Au si
Jezi ya Simba inazindua na Alikiba, msanii mkubwa. Anaizindua jezi ya Simba Alikiba. Kuna show kama fiesta vile, yani kuna show imepangwa, watu wakiingia na kuzindua jezi. Wewe jezi umezindua wapi? Ngoja, jezi umezindua wapi?
Jangwani.
Jezi kazindua Mzee Mpili. Kuja tupige si kelele. Baba, jezi ya Simba anazindua King Kiba. Papili. Yo, papili. Hapo anazindua Superdon. Ndio mzinduzi wa jezi. Kiingilio 250,000 unaingia pale. Superdon ukiingia wewe mshikaki peke yake 25,000 mshikaki. Hiyo hapo tunabona kuzindua si jezi. Hapo Superdon kama hujawahi kufika, mshikaki 25,000. Mimi nishai kwenda pale kuagiza chips mayai na mshikaki, nimeletewa bili 37,000. Ndio jezi ya Simba inaenda kuzinduliwa pale Superdon. 250,000. Jezi ya Simba ina thamani kubwa, ina madini, imewekwa madini hivi. Yaani jezi ya Simba kama ukivaa ukichoka unakata kipande na kuuza dhahabu, unapata hela. Yaani jezi ya Simba si umevaa hivi, una njaa unakata kipande hivi, unaenda kupima unapata hela, dhahabu. Ina madini hivi. Madini ya Simba yani ina madini ya Tanzanite sijui nini imekaa hivi.
Hiyo jezi ya Simba hiyo.
Si umevaa hivi. Tena na hii tahadhari jamani. Tahadhari. Mtu anaona jezi ya Simba mnapotembea kweni makini. Tutashangaa tu anakata tu hivi wanaenda wanauza. Wanakata siku na madini unaenda unauzwa. Wewe jezi unaenda kuzindua Jangwani. Mzinduzi wa jezi Mzee Mpili.
Makao makuu.
Mzee Mpili. Yaani jezi anazindua Mzee Mpili.
Si wazee. Wazee wa klabu.
Ah, mambo si tushaacha hayo. Mambo si tushaacha.
Shapita huko.
Basi siku hatupo.
Ampo.
Ya, naambia mdogo wangu Mungu.
Mandala, ukiachana na hiyo masuala ya jezi, tukija katika upande wa pili kuhusiana na ngao ya jamii, inavyosemekana za chini chini kwamba kama vile mpo kwenye harakati za kuikwepa tena hii ngao ya jamii hii, kwako unasemaje?
Kulingana na ratiba ilivyokuwa kwamba inaonekana ratiba si imetubana, si ndio? Ratiba sio kwetu sisi tu, hata kwa Yanga pia ratiba imewabana. Ila kwa kuwa ndugu zetu Yanga wanaga target katika michuano ya klabu bingwa, wao hawezi kukiona hiki kitu. Yanga maisha yake yeye anaga target katika michuano ya klabu bingwa. Yanga hata akitolewa makundi yani fresh. Sio sisi. Sisi maisha yetu kucheza robo finali mpaka finali ya kafu. Na ndio maana tunapiga kelele ratiba ni nini? Ni ngumu. Lakini Yanga kwa anajitambua. Yanga kwa anajua thamani ya mpira. Tarehe angepigia kelele kama sisi tungeungana wote. Hii tarehe itufai kwa sababu yeye anacheza tarehe 20 ngapi? Tarehe 21. Sisi tunacheza tarehe ngapi? 20. Yeye anasafiri, sisi tunasafiri. Ila Yanga haongei kwa sababu yeye hana target.
Na michuano ya klabu bingwa hata akitolewa mapema kwake yeye hana shida. Sio sisi. Sisi ni klabu namba 5 Afrika, tuna ukubwa wetu, tunajua thamani ya michuano ya klabu bingwa. Tunajua thamani kubwa ya michuano ya klabu bingwa, na ndio maana tunaiomba bodi ya ligi ikiwezekana tarehe ya dabi irudishwe nyuma au iende mbele.
Wanakuambia ni uoga huo.
Irudishwe nyuma au iende mbele kutokana na nini?
Mbele.
Na ratiba. Lakini ndugu zetu Yanga wanajua wanachokifanya wao, kwamba maisha yao wao hawawazi michuano ya klabu bingwa au michuano ya kafu, maisha yao wanawaza kumfunga Simba tu. Sisi main target, sikiliza mdogo wangu, main target ya Simba au pointi kubwa ya Simba michuano ya klabu bingwa. Sisi tunawaza kushindana na National, sisi tunawaza kushindana na Mamelodi, sisi tunawaza kushindana na Esperance Tunisia. Sisi hatuwezi kumwazia Yanga, lakini Yanga maisha yao wanamwazia Simba. Ndio maana usajili wa Yanga wanaita wachezaji ili wamfunge nani? Simba. Sisi tunasajili kwa ajili ya kufanya vizuri michuano nini ya klabu bingwa. Huu ndio tofauti, the big difference. Ndio maana nimekuambia ingekuwepo Yanga na target kama za kwetu, hii tarehe tungepiga wote kelele. Hii tarehe tungeikataa wote, kwa sababu kwa upande wao wenyewe haiwezi kuwapa nafasi nzuri, kwa sababu wanacheza tarehe ngapi? 21. Sisi tarehe ngapi? 20. Ila kwa kuwa wao maisha yao kufunga Simba, hawana chengine wanachokiwaza zaidi ya kufunga Simba, ndio maana wanajionea sawa na wanaangania hii tarehe. Ila for sisi, yani sisi wataalamu, sisi hapa, hii tarehe inatuumiza kwa sababu tuna mawazo makubwa, tunataka tulete ubingwa wa Afrika Tanzania.
Kwa nyie inawaumiza.
Simba tunataka tulete kombe la klabu bingwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba bodi ya ligi itufikirie kuhusu tarehe. Kama vipi rudishwe nyuma, tukicheza tarehe 8, sisi tunacheza tarehe 10 Simba Day, wao tarehe 12, sisi tukimaliza tarehe 10, 11 tucheze dabi. Simba Day kiisha, siku inayofuata tucheze dabi na tunawapiga.
Nyie. Na mnawapiga.
Simba Day kiisha, tarehe 11 tucheze dabi na tunawapiga.
Mnawaweza tayari.
Yeah.
Mmesajili vizuri.
Ah, we. Selemani Mwalimu upo huko.
Sasa ndio pia wanaitaka hiyo ngao ya jamii badi mpimane muone nani kasajili vizuri.
Yaani unamleta Doumbia. Unamleta Conte, unamwacha Ucha afu uje mfunge Simba. Maisha haya.
Conte mtu ule.
Nani?
Conte
Mtu wapi? Shabiki wa Yanga mwenye akili timamu hawezi kuambia Conte kama mchezaji. Mwenye akili hapa naongea shabiki wa Yanga ambaye mwenye akili mzima, ambaye sio chizi, hawezi kuambia Conte mchezaji.
hawezi.
Shabiki wa Yanga mwenye akili timamu yoyote anakuambia Conte sio mchezaji, tumepigwa. Mwenye akili timamu. Lakini
Wewe unamuonea wapi sasa Conte kwa mfano?
wewe nikuuliza, ushawahi kumuona wapi akicheza mpira? Conte ushawahi kumuona wapi?
Nimemuona hata ile mechi ya Rwanda.
Ya wapi?
Si Rwanda.
Si mechi moja nyingine ulimuona kafanya nini?
Kafanya maajabu makubwa.
Yepi maajabu gani?
Wewe kuona yale.
Hamna lolote. Hebu acha kuleta uchawa hapa. Wewe sio ambukile bwana. Hamna lolote alichokifanya.
Wewe umeona.
Hamna chochote. Wewe unamsikiza Hans? Acha.
Sio kwamba kile kinachoshindikana kwamba nyinyi mnakuwa mnamhofia mtani wenu kurudiana naye tena.
Ah, hamna.
Ukiangalia muda wote mnabuluzwa nyinyi.
Hamna kitu. Bye. Wanasema tunafanya hivi. Bye.
Na
Yaani huu msimu mdogo wangu ukija KMC pale msimu, sahau neno F moment hakuna.
Kongo ya jamii ya mchezo.
Juisi tu. Yes.
Mchezo. Ngao ya jamii ya mchezo.
Tunacheza.
Ah, mnacheza eh?
Kwa nini sisi tusicheze?
Ah, mmekubali.
Si wakubwa. Tumeomba tu ratiba ibadilishwe, kama akang'ang'ania ratiba hiyo tunapiga Yanga na tunaona tunapiga, kwa nini tusicheze?
Ah, kama isibadilishwa mnapiga huko.
Piga, sisi tunapiga Yanga, hamna mchezaji wa kumzuia nani pale au kwa kumzuia au sasa hivi kwa kumzuia mwalimu nani nani mwalimu sijui, hamna.
Hamna. Kwani nyinyi mna mchezaji wa kumzuia Boyeli?
Boyeli mchezaji, afu wewe naye bwana mngalia wachezaji. Wewe na rasta zako kenda Jangwani unasajiliwa.
Acha bwana.
Na kofia yako uvoenda hivi, watajua Aucho karudi. Wanakupa mkataba miaka 6.